بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa maelezo aliyoyataja Al-Qadhi Iyadhi rahmatullah alayhi katika kitabu chake Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqi al-Mustafa. Na tumefika katika sehemu asema yeye Al-Qadhi Iyadhi al-faslu sabi', okay. Hii ni fasli ya saba, asema fima akhbara Allah ta'ala bihi fi kitabihi al-aziz min 'idami qadrihi wa sharifi manzilatihi 'ala al-anbiya'i wa hudwati rutbatihi. Naam. Fasli hii ni ama sehemu hii atazungumza Al-Qadhi Iyadhi, bado tuko katika aya, yani Qur'ani. Yeye Qadhi Iyadhi mpaka hapa ni kutaja tu aya ambazo Mwenyezi Mungu ameonyesha utukufu wa nani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sehemu hii atataja aya ambazo zaonyesha utukufu wake zaidi ya mitume wengine, juu ya mitume wengine, yani cheo chake, utukufu wake juu ya manabii wengine. Akaanza Al-Qadhi Iyadhi asema qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu asema wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Surat Ali Imran. Asema aya zenyewe kwa ufupi maana yake ni kwa Mwenyezi Mungu ametukua mithaq, ametukua ahadi kwa wale manabii wengine. Mwenyezi Mungu hapa anawaambia pale Mwenyezi Mungu alipotukua mithaq ya mitume, ahadi kutoka kwa mitume wengine ambao wakipewa vitabu na hikma, kisha akaja yule nabii ambaye kwamba atasadikisha yale walionayo hawa, mutamwamini na mutamnusuru. Mwenyezi Mungu anawaambia manabii hao. Kisha asema qalu aqrartum, je mmekubali? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu, wakajibu wale manabii aqrarna, tumeshuhudia, tumekubali, afwan, tumekubali. Aqrarna yani tumekubali, tumekiri. Fashhadu, Mwenyezi Mungu akasema qala, Mwenyezi Mungu akasema fashhadu, basi shuhudieni, wa ana ma'akum minashahidina, na mimi niko pamoja na nini katika wenye kufanya nini, kushuhudia. Maulama anasema yeye Qadhi Iyadh amepokea, asema qala Abul Hasan al-Qabisi, anasema mmoja huu katika wanazuoni Abul Hasan al-Qabisi asema Mwenyezi Mungu hapa amemhusisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa fadhila ambayo hajampa mtu mwingine. Manake amembainisha, yani amemueleza sawa. Kisha yeye ndo alotajwa katika hii aya pale ambapo Mwenyezi Mungu amesema na akija huyo mtume ambaye atawasadikisha nyinyi mtamfuata. Yani Mwenyezi Mungu anawaambia manabii wengine, na huyu Muhammad na huyu mtume ambaye atakuja akiwasadikisha mnayoyasema nyinyi, basi mumfuate. Hiyo ndo ahadi ambayo naichukua kutoka kwenu. Mufassiruna wanasema Mwenyezi Mungu amechukua mithaqi ya wahi, kisha ikawa hakuna nabii yoyote ambaye anamtumiliza isipokuwa anamtajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na anamtajia sifa zake, kisha anachukua ahadi kutoka kwake kuwa Mtume Muhammad akija sallallahu alaihi wa alihi wasallam watamfuata. Subhanallah. Angalia, hiki ndio cheo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia Qadhi Iyadh yapokea sehemu nyingine asema Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kuwa Mwenyezi Mungu hajatumiliza mtume yoyote kutoka wakati wa Saidina Adam mpaka waliokuja baadaye isipokuwa alichukua ahadi kutoka kwake yani ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa akija Mtume Muhammad na yule nabii mwingine yuko hai, basi atamwamini na atamfuata na atamuokoa. Subhanallah. Katika aya nyingine Qadhi Iyadh yapokea asema wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Anasema na pindi pale ambapo Mwenyezi Mungu alichukua mithaqi ya manabii, alichukua kutoka kwa manabii Ahadi, mithaqi, makubaliano. Kisha akasema waminka. Mwenyezi Mungu sasa anataja anasema waminka, na kutoka kwako e Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min Nuh, kisha akataja Saidina Nuh, wa Ibrahim, kisha akamtaja Saidina Ibrahim, kisha akamtaja Musa, kisha akamtaja Isa. Katika aya nyingine ambayo Qadhi Iyadh ametaja asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Suleiman wa ataina Dawuda zabura. Kutokana na aya hizi imepokewa kutoka kwa Saidina Umar kuwa alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, yani Mwenyezi Mungu la ilaha illallah Muhammadur Rasul amebalighisha ama amefikisha, amekufikisha wewe katika fadhila zako kitu ambacho hajafikisha kwa fadhila, yani kwa nabii yoyote mwingine, na amekutaja wewe katika wa mwanzo, amekutaja wewe mwanzo pamoja na kuwa wewe ndo mtume wa mwisho kutumilizwa. Kisha akataja hii aya, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh. Mwenyezi Mungu asema na tulipotukua kutoka kwa manabii ile ahadi, wa minka, akamtaja Bwana Mtume kwanza sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo yeye ndo mwisho katika kutumilizwa. Wa minka wa min Nuh wa Ibrahim, hao wengine wote wakatajwa kulingana na namna ambavyo wametumilizwa, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya nini? Ametangulizwa. Asema Qatada, huyu ni miongoni mwa itwaje mufassirina, wanazuoni wa tafsiri. Asema Qatada kuwa hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, kuntu awwala al-anbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. Qatada apokea asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kuwa mimi nilikuwa nabii wa kwanza katika kuumbwa na nilikuwa mwisho katika kutumilizwa. Kwa sababu ya hiyo Qatada aendelea asema, kwa sababu ya hiyo ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametajwa wa kwanza katika ile aya kabla ya Saidina Nuh na wale wengine waliokuja baadaye. Naam, na hadithi hii ameipokea Qatada na ni hadithi inaitwa mursal, yani ni mambo ya mustalah alhadithi kule, na amepokea pia Ibn Sa'd katika tabakati yake, na Ibn Rajab al-Hanbali pia ameipokea, na akasema kuwa Imam at-Tabarani ameipokea kutoka kwa Qatada, kutoka kwa Al-Hasan al-Basri, kutoka kwa Abi Huraira. Na pia kuna sehemu nyingine Ibn Abi Hatim katika tafsiri yake pia amepokea hadithi hiyo. Abu Nuaim pia amepokea hadithi hii. Kwa Bwana Mtume asema kuntu awwala al-anbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil bahth. Naam, subhanallah. Asema As-Samarkandi, mmoja wanazuoni pia asema As-Samarkandi kuwa katika aya hii ama katika aya hizi kuna kufadhilishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuwa yeye ametajwa wa kwanza. Kisha Al-Qadhi Iyadh akataja aya nyingine, asema Mwenyezi Mungu, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wanasema wanazuoni wa tafsiri, Al-Qadhi Iyadh anaendelea asema, wanasema wanazuoni wa tafsiri, wa rafa'a ba'dhum darajat, yani na yeye Mwenyezi Mungu akainua baadhi yao daraja zao. Maana yake hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ametumilizwa kwa watu weupe na watu weusi, na yeye ndo amehalalishiwa ghanima, na kwake yeye ndo kumetokea miujiza mikubwa zaidi, na hakuna yoyote katika manabii amepewa fadhila yoyote au karama yoyote isipokuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya nini? Amepewa. Kisha asema Qadhi Iyadh bado endelea kusema, na kuna baadhi ya wanazuoni wasema kuwa miongoni mwa fadhila zake Bwana Mtume zaidi ya manabii wengine ni kuwa Mwenyezi Mungu amewahutubu manabii wengine kwa majina yao, ya Musa, ya Isa, amewataja kwa majina yao, ewe fulani, kwa jina lake, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumhutubu kwa jina lake, yani hakusema ewe Muhammad. Ndiyo kuna sehemu amesema wama Muhammadun, lakini hakuna sehemu amemuita kwa jina lake ati ewe Muhammad, la, bali amemuita ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir. Yani pale amemuita kwa majina ambazo ni lakabu zake. Subhanallah. Kisha pia mwisho kabisa amenukuu huyo al-Imam Samarkandi kutoka kwa mmoja wa maulama wa salaf aitwa Al-Kalbi katika neno la Mwenyezi Mungu, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Akasema hapa wa inna min shi'atihi, ay, na katika kundi lake Hapa baadhi ya maulama wanasema min shi'atihi hapa ni kundi la nani? Sio kundi la Saidina Nuh, bali ni kundi la Saidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani maana yake ni kuwa Saidina Ibrahim alikuwa ni miongoni mwa kundi ama pote la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani katika manhaji yake, katika ndia yake na katika dini yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mpaka hapa tunaona yani namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya mitume wengine. Inshallah tutaendelea kutoka hapo katika madarasa atakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhiran.